Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwa siku nyingine tena ya leo ambayo ni muujiza wetu. Tunalimidi na kulitukuza jina la Bwana ambaye ametufanya tena siku ya leo kuwa kama tulivyo. Kwa wale wenye udhaifu na changamoto, Bwana waponye, na kwa wale ambao ni wagonjwa, Mungu aweze kukutana na afya hizo na aweze kuwaponya katika jina la Yesu, na uinuke tena kwa nguvu ya Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametukirimia leo. Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza, Bwana akamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Leo tunakwenda kuomba, na maombi yetu leo tutakwenda kumwambia Mungu, najitoa uliponitoa, najitoa uliponitoa. Mungu alimtoa Ibrahim kutoka katika nchi yao wenyewe. Mungu alimtoa Ibrahim katika familia yake, kwa baba yake Mzee Tera, na kumpeleka mahali yeye mwenyewe alipopakusudia. Mungu alipomwambia Ibrahim toka, Ibrahim alifanya maamuzi yake mwenyewe kutoka mahali alikotolewa. Na leo tunaenda kumwambia Mungu, najitoa uliponitoa. Kama Ibrahim alitoka mahali ulipomtoa, na mimi najitoa mahali ulikonitoa. Haijalishi kuna vitu vimenishikilia hilo eneo, najitoa mahali ulikonitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ikiwa ni siku nyingine tena ya leo ambayo umetupatia kwa neema yako Kristo, nasimama mbele zako siku ya leo kutangaza kwa mamlaka uliyompatia Ibrahim baba yetu wa imani. Na ivaa hiyo mamlaka leo kutangaza kujitoa uliponitoa, kujitoa ulipotutoa. Najiondoa, najitoa kwenye vifungo vyote, iwe vifungo vya dhambi, najitoa uliponitoa. Najitoa kwenye uovu uliponitoa. Najitoa kwenye utumwa wa mabaya uliponitoa. Najitoa kwenye mateso ya adui uliponitoa. Najitoa kwenye mapando ya uharibifu ya adui uliponitoa. Najitoa kwenye laana za ukoo uliponitoa. Najitoa kwenye vifungo vya ukoo uliponitoa. Najitoa kwenye makubaliano mabaya ya ukoo uliponitoa. Najitoa kwenye vikao vya ukoo uliponitoa. Najitoa kwenye mapatano mabaya ya ukoo uliponitoa. Najitoa kwenye matatizo mabaya ya ukoo uliponitoa. Najitoa kwenye magonjwa mabaya ya urithi ya ukoo kama vile kansa, pressure, magonjwa ya moyo, kifua kikuu, mapafu kujaa maji, ugonjwa wa macho, ugonjwa wa masikio, ugonjwa wa meno, ulemavu. Najitoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namtoa mtu mmoja kutoka katika vifungo vya dhambi. Namtoa mtu mmoja katika uovu wa dhambi. Namtoa mtu mmoja katika utumwa wa mabaya. Namtoa mtu mmoja katika mateso ya adui. Namtoa mtu mmoja Katika mapando ya uharibifu. Namtoa mtu mmoja katika laana za ukoo. Namtoa mtu mmoja katika vifungo vya ukoo. Namtoa mtu mmoja katika makubaliano mabaya ya ukoo. Namtoa mtu mmoja katika vikao mbalimbali vya ukoo. Namtoa mtu mmoja katika mapatano mabaya ya ukoo. Namtoa mtu mmoja katika matatizo mabaya ya ukoo. Namtoa mtu mmoja kwenye magonjwa mabaya ya urithi ya ukoo kama vile matatizo ya kansa, presha, ugonjwa wa moyo, kifua kikuu, mapafu kujaa maji, macho, masikio, ulemavu wa viungo katika jina la Yesu Kristo. Namtoa ulipomtoa kwa jina la Yesu. Namtoa kwenye roho za kurudi nyuma ulipomtoa. Namtoa kwenye roho za kufelishwa ulipomtoa. Namtoa kwenye roho za kucheleweshwa ulikomtoa. Namtoa kwenye umasikini mbaya kwenye maisha yake ulipomtoa. Namtoa kwenye matamko ya kushindwa kwenye maisha yake ulipomtoa. Namtoa kwenye viapo vibaya ulipomtoa. Namtoa kwenye akili mbaya za kufeli kwenye maisha ulipomtoa. Namtoa kwenye akili mbaya za kushindwa ulipomtoa. Namtoa kwenye akili mbaya za kuridhika na haraka na vitu alivyo navyo ulipomtoa. Namtoa kwenye akili mbaya ya kukosa suluhisho kwa chochote anachokipitia kigumu ulipomtoa. Namtoa kwenye matokeo mabaya ya maisha yake ulipomtoa. Namtoa kwenye balaa, mikosi, majanga, ajali ulikomtoa. Namtoa kwenye roho za kudharaulika, kutengwa, kukataliwa, kusimangwa, kurudishwa nyuma, madeni, misiba, vilio. Namtoa ulipomtoa. Namtoa kwenye roho za kukandamizwa na vitu mbalimbali, msongo wa mawazo kama vile Bwana kuchanganikiwa na magonjwa mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Namtoa kwenye umasikini wa kutokufanya kazi na kupata pesa. Namtoa kwenye utumwa wa matumizi mabaya ya pesa katika jina la Yesu Kristo. Namtoa katika nafasi ya kukosa kibali katika maisha yake ulipomtoa katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu Baba, ninakiri siku ya leo huyu mtu hatakaa katika vifungo, maana Mungu, wewe ni Mungu uliyetutoa mahali ambako tulikuwa tumefungwa katika jina la Yesu Kristo. Leo natangaza kwa damu ya Yesu Kristo, huyo mtu atoke hapo halikoshikiliwa, halikokamatwa, iwe vifungo vya mapepo, iwe vifungo vya majini, iwe vifungo vya uchawi, iwe vifungo vya ushirikina, iwe vifungo vya mabaya. Namtoa hapo alikofungwa, namtoa hapo alikokamatwa, namtoa hapo alikoshikiliwa, namtoa kwa jina la Yesu, namtoa kwa jina la Yesu, namtoa ulipomtoa. Kama vile ulivyomtoa Ibrahim na ukampeleka mahali ulikokusudia wewe. Leo Mungu, namtoa huyo alipo na kumpeleka katika mahali ulipopakusudia wewe katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vya dhambi havitakuwa sehemu yake. Vifungo vya uovu havitakuwa sehemu yake. Vifungo vya utumwa havitakuwa sehemu yake. Vifungo vya mateso ya adui havitakuwa sehemu yake. Vifungo vya laana ya ukoo havitakuwa juu yake. Vifungo vyote Baba havitakuwa juu yake. Makubaliano mabaya ya mateso ya ukoo hayatakuwa juu yake. Vikao mbalimbali vilivyofanyika kwa ajili yake, kurudishwa nyuma, kufeli, kutaabika, havitakuwa juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, kila roho ya mapatano mabaya iliyoingia kwenye maisha ya mtu huyu, iwe mauti, kifo, Ajali, namtoa ulipomtoa kwenye hizo ajali, magonjwa, vifo, mauti, kwa jina la Yesu. Namtoa kwenye maisha ya kuishi bahati mbaya, hata kuwa mtu wa bahati mbaya. Vitu anavyovifanya anifanya kwa bahati mbaya, kila anachokigusa ni bahati mbaya. Namtoa mtu huyo Mungu kwenye roho za bahati mbaya ulipomtoa, kwenye roho za bahati mbaya ulipomtoa, kwenye roho za bahati mbaya ulipomtoa. Historia yake haitaishi, historia yake hataishi maisha ya bahati mbaya katika jina la Yesu. E Mungu Baba, ninamsalimisha mikononi mwako. Roho za kurudi nyuma, roho za kufelishwa, roho za kucheleweshwa, roho za umaskini mbaya, maskini ule wa kushindwa, maskini mbaya wa kupoteza, maskini mbaya wa kufeli, maskini mbaya wa kushindwa kwa kila anachokijaribu, maskini mbaya wa akili ya kuridhika na vitu, maskini mbaya wa akili mbaya ya kukosa suluhisho ndani ya vitu, maskini mbaya wa mabaya yanayozalishwa kila wakati kwenye maisha, maskini mbaya wa mikosi, majanga, hautakuwa sehemu ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wa majeshi, sawasawa na neno lako, namtoa ulipomtoa, najitoa uliponitoa, nami nakiri hatutarudi tulipotoka, hatutarudi tulipotolewa. Kama vile ambavyo Ibrahimu hakuweza kurudi Harani, hivyo hivyo na sisi hatutarudi huko, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vifungo vilivyorudisha nyuma, vifungo vilivyokamata, vifungo vilivyoshikilia havitakuwa sehemu yetu kwa jina la Yesu. Tunajitoa tulipotolewa na Mungu, tunajiondoa tulipoondolewa na Mungu, tunakung'uta mavumbi tulikokung'utwa na Mungu, tunavua roho zote tulizovuliwa na Mungu, tunaenda hatua nyingine katika maisha mengine kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ee Mungu Baba, asante kwa kunitoa mahali ambako adui alikuwa amenishikilia, alikuwa ametushikilia, alikuwa ametunasa, alikuwa ametuweka mawindo. Hataweka mawindo tena juu ya watoto wa Mungu, juu ya wana wa Mungu, juu ya uzao wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ee Baba wa mbinguni, najitoa ulipomtoa, najiondoa uliponiondoa, namtoa huyu ulipomtoa, na ninamwondoa ulipomwondoa, na kutangaza huru katika maisha yetu, katika kila kona, katika kila nyanja ya maisha yetu. Imekuwa hivyo, imetendeka, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, tunaomba tukishukuru na kuamini. Amen. Mungu akubariki. Umetoka mahali ulipo, umejiondoa mahali ulipokuwa umekamatwa, umejiondoa mahali ulipokuwa umefungwa. Na mimi natangaza uhuru wako kwa jina la Yesu. Hautakuwa vile ulivyokuwa umekamatwa, hautakuwa vile ulivyokuwa umeshikiliwa. Wewe umekamatwa kichwa, umekamatwa hatua, umekamatwa ufahamu, umekamatwa chochote. Mungu wa majeshi ambaye ndiye jina lako akutoe hapo ulipo na kupeleke katika hatua nyingine. Na ukiri tulio ukiri basi ufanyike kuwa nguzo itakayokutoa hapo ulipo na kupeleka hatua nyingine. Ee Mungu Baba, nashukuru kwa maana wewe ni Mungu unayetutoa mahali tulipo na kutupeleka katika hatua nyingine. Imekuwa hivyo, imetendeka, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu naomba nikiamini na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana, akutunze na uwe na siku ya baraka, ya mafanikio tele. Uwe kichwa na wala sio mkia, uwe wa kwanza na wala sio wa mwisho. Ufanye mambo makubwa katika maisha yako. Shalom, shalom. Tumalize na ukiri wetu. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu. Amen. Amen.